Hii ndio BHEFI Eden Academy. Sasa tunaenda kuangalia hawa watoto wetu, sio kwamba walikuwa wanaimba tu eti wanaimba 1 2, hapana. Sasa tunaenda kuangalia jinsi kama hicho alichokisema anajua kukiandika. Ukimwambia andika 5 kama ataweza kuandika. Sasa wazazi tu relax, tuangalie wanavyofanya watoto wetu. Sasa nimkaribishe injinia wetu Vena Avenansi Samuel, injinia wetu, karibu hapo uje utuandikie. Avenansi, kimbia kimbia kimbia, injinia wetu yupo hapo. Huyu hapa injinia wetu. Nataka tuandikie 18. Injinia wetu atuandikie 18. Kakosa kapata. Huyo ndo injinia wetu wa baadaye. BHEFI Eden inaleta mainjinia wa baadaye katika nchi yetu ya Tanzania. Tuandikie tena injinia wetu 37. 37. 37. Tuandikie 37. Kapata kakosa?
Vigeregele, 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 vigeregele.
Sio hivyo tu, atuandikie 48.
Ewa.
48. 48. Jamani, huyu ndio injinia wetu wa baadaye, Injinia Avenance Samuel.
Ewa, vigeregere. Engineer. Hiki kituo kina mainjinia pia. Tutapata baadaye hapa wasanifu wakubwa wa majengo.
Nimkaribishe na ticha wetu aje, Ticha Peti, Ticha Peti kimbia.
Kuna teacher tena. Teacher Peti.
Ticha wetu Peti huyo ni mwalimu wetu wa baadaye, atakuja kutufundishia wanafunzi wetu wanaokuja.
Teacher. Oh, wow. Vigeregele, vigeregele, tuna mwalimu hapa.
Ticha Peti kimbia, tupande juu Ticha Peti.
Naomba watoto tulioko mbele hapa tungesogea kidogo huku, tusogee nyuma huku kwa ajili ya kuacha nafasi kidogo hapa. Aha. Hapa ndio BHEFI Education Center ambapo ni kituo bora kabisa cha malezi ya watoto.
Haya,
Karibu tuendelee kuona nini wanachojifunza.
mwalimu wetu huyu ngoja atuandikie, tuandikie 15. 15. 15. Kaandika vidogo. Mnaviona kweli? Mnaviona kweli? Andika kubwa 15, andika hapa kubwa. Andike kubwa ionekane. 15. 15. Kapata kakosa? Vigelegele jamani, mwalimu wetu yule wa baadaye.
Vigeregele, vigeregele, vigeregele. Makofi mengi sana, makofi mengi.
Atuandikie tena, atuandikie 26.
Makofi mengi.
Tuandikie 26. 2 na 6. Safi sana. Mwalimu wetu kaweza, kaweza jamani, mnasema vigelegele kaweza.
Vigeregere, makofi, makofi mengi sana kwa mwalimu, makofi.
Tuandikie ya mwisho, tuandikie 12. Tuandikie 12. Safi sana mwalimu wetu. Haya, tushukuru tena.
Mwalimu anaandika vidogo sana mwalimu. Huyo anaonekana ni mkurugenzi baadaye.
Mwalimu anaandika vidogo.
Basi kwa maana hiyo tuko tunawapa mapumziko kidogo, wanaenda kuendelea.